Tanzania wanatamani kufahamu imekwendaje na nini ambacho uliitiwa hasa na maamuzi yapi yamefikiwa.
Imekwendaje? Maamuzi yaliyofikiwa yote hayapo kwenye maeneo yangu ya kuzungumza. Ninachoweza kukiri na kuthibitisha ni kwamba nilipokea wito kutoka kamati ya maadili ikinihitaji kufika hapa kwenye kamati ya maadili kwa ajili ya kusikiliza shauri langu ama kesi yangu ambayo nimeshtakiwa na klabu ya Yanga, na kesi yenyewe inasema ya kwamba kwenye mkutano wangu wa uzinduzi wa tawi pale Mbagala Chamazi nilitoa sentensi ambayo inasema adui namba 1 wa Simba ni Yanga na namba 2 ni Singida. Kwa hiyo wao wamechukua hiyo kuwa ndiyo kesi, na ipo tafsiri ya wao ambayo wametafsiri maneno hayo na kawaileta kwenye kamati ya maadili, na leo kamati ya maadili imetusikiliza pande zote mbili, kila mmoja amewasilisha ushahidi wake. Kwa hiyo tunachosubiri sasa ni kamati kukaa na kupitia mawasilisho ya pande zote mbili, na baada hapo watoe hukumu kulingana na kanuni na sheria na miongozo ya mpira wa miguu. Hicho ndicho ambacho nipo kwenye capacity ya kuzungumza, lakini zaidi ya hapo siwezi kusema kitu kingine chochote kwa sababu kesi bado ipo kwenye kamati husika. Unapoleta kwa namna gani nyingine yoyote, maana yake sasa nataka nianze kufungisha. Tusubiri hukumu itoke, tutakuwa kwenye nafasi ya kuzungumza, lakini kwa sasa siwezi kusema chochote.
Ulipata nafasi labda ya kuomba radhi kwenye kauli hiyo ambayo imeleta taharuki?
Sasa wewe unataka nielezee proceedings, yani nizungumzie kilichoendelea kwenye mahakama yetu. Tusubiri muda, tutapata hukumu na baada hapo tutazungumza kiundani zaidi.
Kuelekea dabi bado haiwezi kuathiri kwa mmoja ama mwingine. Maandalizi ya kuelekea
Shida yenu mnataka mlazimishe mpate dakika 8 za YouTube. Si ndio? Sasa hamwezi kuzipata dakika 8.
Bumba bumba leo semaje?
Haiwezekani. Cha kuwasaidia ndio maana nimepaki gari mbali ili nitembee hapa taratibu mnirekodi mpate dakika 8.
Bumba bumba.
Saba.
Kamati imetoa tarehe halisi ya hukumu.
Hapana, hapana, hapana.
Pengine uzungumze basi hata na mashabiki ambao wanatamani kusikia neno kutoka kwako, labda wana wasiwasi wote.
Muktadha sio. Hapa ni mahakamani.
Yes.
Tutazungumza kwenye eneo husika.
Si wanasubiri kwa wanasimba wanasubiri semaji anazungumza nini?
Tutafutane kesho, kutwa. Hapa tuko mahakamani.
Ahmed, kulikuwa kuna hofu labda ili shauri inaweza kusababisha labda kupelekea kufungiwa labda kwa muda fulani. Hakuna hofu kama hiyo ambayo umeipata labda kwa ndani ya mwezi?
Wewe unataka nizungumzie hukumu Diego? Tusubiri tu hukumu itatoka basi kila mtu atapata haki yake.
Semaji, hii inaweza ikawa kama imechangia kupoza kwa dabi.
Hapana we. Dabi ina moto wake mzee. Ile ni mechi ya kihistoria. Ni mechi imeanza kuchezwa hapa uwanja huu.
Kumbe imepigwa.
Ipigwa hapa Simba na Yanga hapa uwanja wa Karume. Ikahamia uwanja wa Bibi, shamba la Bibi, uwanja wa Uhuru, zamani uwanja wa Taifa, ndio sasa hizi Benjamin. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina historia na nchi hii. Haiwezi kuathirika na tukio jingine lolote lile. Utamu wa dabi unabaki pale pale.
Hii haisumbui maana kutoka honeymoon kila saa unatoka unarudi unatoka unarudi.
Isikusumbue, haisumbui. Dabi, utamu wa dabi haupimiki.
Kwa honeymoon unatoka lini?
Bado.
Bado.
Kuanzia kesho.
Kwanza kesho.
Wewe utakufuatilia. Wewe unashinda hapa, shida yako nini unashinda hapa? Piteni kwenye vijiwe mzungumze na wana Simba huko.
Usinde mahakamani.
Sasa nyinyi mnashinda mahakamani alafu mnazungumzia nini?
Tunashinda mahakamani kujua kesi yako inaendeleaje.
Shindeni kwenye vijiwe. Huko watu wamechachamaa huko kwenye
Volcano anafanya mazoezi anapanda milima.
nitafuteni kesho tuzungumze mama.
Sawa, tembea tu rekodi bwana.
Asante. Tembea turekodi baba.
Tuko rekodi.
Tembea tembea kidogo.
Lazima.
Jungu vinapanda.
Vinapanda. Leo ya ngapi? Ya 10 na ngapi?
Ya nne walio
Ah, niende mdogo mdogo eh? Dakika 3. Tutajaza kweli?
Tembea mwendo wa bwana harusi.
Mwendo wa kibwana harusi.
Msifie basi sasa Mpanzu kidogo.
Volcano. Taizungumzia tu.
Sifie basi hata Mpanzu kidogo.
Ngoja tutoke mahakamani.
Mahakamani watu hawahojiwi.
Hata hivyo nimewafanyia fair tu sababu. Ningetoka pale buyu mzee.
Kimya kimya.
Swaumu ilivyo kali.
Kwa sababu
mawakili kama sita hivi wanakulinda.
Hapa hautakiwi ukosea hata kidogo.
Ahmed, wale mawakili unawalipa wewe au ni Simba?
Wangapi kwani?
Umekuja nayo mmoja.
Sijui nani analipa, sio amejitolea.